Weka kabisa pini hiyo, kila kitu kwenye box. Haya, niambie rafiki.
Nilipata uyoga.
Ulipata? Ulipatia
Chani.
Chanika? Kuna kitu kingine kama ningepata mbichi mosha fedha, naweza kupata wapi mbichi?
Mosha fedha. Hadi
Kupata uyoga la nafanya vizuri.
Huwa kuna mosha fedha wa kike na wa kiume.
Alafu hii inakuuzwa kidogo inakuwa imekaa sana, lakini ukipata ule ambao mbichi mzuri zaidi. Sasa kuuliza uliza watu ndio wanaweza wakakwambia unaweza ukaupata wapi. Kuna tofauti gani ya kipimo vyako ulivyopima mara kadhaa na kipimo ambacho unachokiona leo?
Hiki cha leo kimefifia zaidi.
Kipimo cha leo kinakupa asilimia ngapi? Na hichi ni cha ngapi?
Hiki ni kipimo
Cha ngapi hichi?
cha tatu.
Cha tatu.
Cha nne nimekumbuka. Cha kwanza nikafuatia wiki iliyofuata, cha tatu nikakaa wiki 2, na hiki cha nne nimekaa wiki 2.
Unavyodhani bado asilimia ngapi au umepata asilimia ngapi?
Hapa asilimia 95.
Group lako la damu ni group gani?
O positive.
Oh.
Hivi HIV 1 na 2 huwa maana yake ni?
Maambukizi la kwanza na maambukizi la pili. Sasa jitahidi usipate maambukizi aina ya pili. Hata wao wakishapata ambukizi aina ya pili, ngoma ipo.
Kwa hiyo la pili ndo alipona. Tofauti yake nini nini?
Hakuna kisichopona, ni harakati tu za kupambana mpaka ufikie kupata jawabu. Wewe mtu akikwambia HIV haiponi, si una la kumwambia wewe?
Jamani, ndio tumeshaambiwa hapo sasa. Na kwa nini wanasema kwamba virusi vipo vya aina nyingi? Yaani tofauti wake nini? Wanasema kwamba hivi virusi vipo vya aina tofauti tofauti. Maana yake nini?
Virusi gani sasa? Virusi vipi?
Hivi vya HIV kwamba vipo tofauti, sasa utofauti wake nini?
Sasa unavijua kwa mashine ipi?
Sijui.
Wewe kakwambia nani? Wewe kakwambia nani?
Sio wanaongea huko tunapoenda hospitali huko.
Ah, hospitali. Si ndio pa kuuliza huko huko bwana. Bwana, wenzetu tunavijua kwa kipimo gani? Ili na sisi tutafute tuweze kuona.